Nimuombe Ustadh Muhammad kutoka Dar es Salaam, Muhammad Said, aweze kuutambulisha msafara wake, msafara wa Sharifu. Lakini baada ya hapo nitamuomba Bwana Ijunje, mimi namuita hivi, naye nitamuomba atambulishe msafara wake alioambatana nao kutoka Arusha. Lakini pia nilimuona Muhammad Suluta, sielewi amekaa wapi, Allahu yaalam. Niombe pia naye ata vile. Lakini pia Ustadh Muhaji naye atakuja kutambulisha msafara wake wa watu wa hapa hapa ili mambo yaweze kwenda salama. Na baada ya utambulisho, maiki inarudishwa kwa Sheikh Abdulaziz ili wao watajua namna gani wafanye kuipeleka maiki sehemu husika ili tuweze kuchuma, na baada ya hapo tuweze kupata mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na masala ya zafa. Kwa hivyo Ustadh Muhammad ni
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nimeombwa nisimame ili niweze kutambulisha msafara ulioongozwa na Said Ahmad Al-Muhajir kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ila ningesaidia kumnyoosha huyu kijana, mimi sio shekhe. Angesema namuomba Muhammad Saidi atambulishe msafara wa Sharifu. Hili kakosea. Kwa ufupi sana, tumeongozana na Said Ahmad ambaye ndio shekhe letu sote hapa. Yuko yeye Sharifu Ahmad, nipo mimi Muhammad Saidi, yupo Abbas, yupo Muhammad mwingine tena kama mimi, yupo shekhe letu ameitikia wito wetu kuja kutuunga mkono katika hafla hii. Mimi sitokuwa na maneno mengi kwa sababu si kawaida yangu. Kwanza mimi bado mwanafunzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru Sheikh Abdul Aziz kwanza kuniambia Ijunje, usiniambie jambo jingine. Msafara wa Arusha kama ambavyo unafahamika, tuko na kiongozi wetu mkuu, mlezi wetu, na ni fahari yetu katika mji wa Arusha na Tanzania, Shekhe wetu Sheikh Shaban bin Juma, Shekhe wa mkoa wa Arusha na mshauri wa Baraza la Ulama Taifa. Lakini amefuatana na ndugu yake Shekhe Simba. Shekhe Simba mara nyingi watu wengi hawamfahamu, na hivi ningeliomba kwa sababu hawamfahamu watu wengi, kabla sijasema lolote juu yake asimame tu alafu aonekane. Na kuomba Sheikh Simba tafadhali simama tu, toa tu hata salamu ikiwezekana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, shekhe huyu watu wengi hawamjui, lakini watu wengi wamepita katika mikono yake kufundishwa na yeye.
Ni mwalimu wetu mkongwe katika mji wa Arusha. Kila utakapomkuta basi huwezi kumkuta mikono mitupu, ila ana kitabu. Na yeye mahala popote yuko tayari kufundisha, hata kama ni chini ya mti, hilo hajali, hatafuti labda mahala maalumu, hapana. Lakini tumefuatana na wenzetu wawili ambaye nadhani walipata udhuru, kuna mahala wameenda, lakini tunaye hapa Ustazi Huseni, yeye ni imamu wa Masjid Furqan. Simama tu onekane kidogo. Na tuna dereva ambaye anamuendesha shekhe, lakini ni imamu. Ndio uzuri wake, ni dereva lakini imamu. Sheikh Abdullahi, imamu wa msikiti wa Bondeni pale Bondeni kati ya Arusha, maarufu sana. Ukimwona mdogo mdogo, lakini mambo yake makubwa. Kwa hawa tuliomo hapa na mimi ambaye naitwa Ijunje au Huseni Ijunje, itosheleze hivi kwa sababu hali iliyomo ya mashekhe zetu itosheleze hivi, wazee wetu wako itosheleze, ni Ijunje tu amesimama. Asante.
Naam, baada ya kutoka hapo Arusha, nimuombe huyu, mimi namuomba moja kwa moja yeye mwenyewe Shekhe wa wilaya ya Ubungo, ukweli asalimie, atambulishe amekuja na msafara mrefu sana, sababu alikuwa anafuta futa vumbi ili baadaye na kutengeneza barabara Sharifu aje apite vizuri. Tayeb.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli, kwa kuwa bwana mkubwa, shekhe letu, mzee wetu, baraka yetu, lakini mwisho kabisa shemeji yangu Sharifu Ahmad yuko hapa, na itoshe sisi kumuona yeye. Bakhta man raahum au raa man raahum, bakhti ya watu ni wale ambao wamewaona wao au hawakuwaona wao, lakini wamewaona waliowaona wao. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Sisi hatukuwaona bwana kina Said Ali Badawi, lakini tumewaona waliowaona. Niko hapa na al-akhi Sheikh Abbas ambaye yeye ndio kiongozi wa msafara wetu, ilikuwa yeye ndio atambulishe, lakini ambao tuko nao wengine ni wanafunzi wetu wa madrasa ya Irshadi. Tuko naye mlezi wetu mzee Juma Isondo pamoja na mjumbe wetu mzee Uthmani bin Waziri, na wengine ni majuhuli, unajua majuhuli baki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niombe niende Soya kwa Sheikh Abubakar Kimanja, yeye autambulishe pia naye msafara wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuna furaha kubwa kwanza ya kukutana na nyuso ambazo zinazompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nyuso hizo basi zikawepo nyuso za vijukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwepo Al-Habib Said Ahmad Alwi Ahmad Al-Badawi. Huyu sisi ni fakhari yetu, na kuja kwake hapa basi Hatuna wasiwasi ya kwamba nyoyo zote zimefurahi kwa sababu tuko mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mashekhe wetu wote walioko katika uwanja huu. Sisi hatuna la kusema, bali tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kwa upande wangu mimi nimeongozana na shekhe wangu Shekhe Eid wa Kimanja. Bila shaka na yeye labda angetoa salamu tu kwa niaba ya msafara wote ambao uliokuja katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na Sheikh Mustafa yupo, Sheikh Karani, kuna mzee anaitwa Mzee Karani. Huyo ni karani wa nini lakini namficha, najua mimi ni karani wa kitu gani. Sheikh Eid, naomba utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni imamu wetu pamoja na shekhe wetu wa kijiji cha Soya. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu kutoka Singida, mimi nimewakilisha katika hilo. Kidongo cheusi, kidongo chekundu, yote mpaka kule jua linapotoka mpaka kule linapozama, warangi wote nimewakilisha mie. Kwa hiyo uwepo wangu mimi unajulisha kwamba wote mko katika maeneo haya. Nirudi Dodoma sasa, Ustadh Muhaji aweze kutambulisha kiasi hapo, alafu tunakwenda mwishoni hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa mimi nina daftari. Mimi nina daftari, sijui nifanyaje. Ngoja niliweke chini shekhe. Ndugu zanguni, nashindwa mimi hata pa kuanzia. Ingekuwa ni mawazo yangu ilikuwa inatosha jamani, hadhara imetutambua ili tuendelee na mambo mengine. Sasa nikianza nitaacha wengine. Sasa itakuwa Sheikh Abdulaziz, ngoja nitajataja watakaodhihiri.
Asante.
Watakaobaki ndugu zanguni tutaendelea nao usiku, lakini hadhara inawatambua jamani. Sija kaonekana, unaona yule amekwenda kuharibu hadhara ya mwenzake. Unaona yule hakutaja fulani na fulani. Sipate madhambi ya kulazimisha jamani. Najua kuna madhambi mengine ya kulazimisha, Mungu akuandikia madhambi. Sasa tusipate madhambi jamani ya kulazimisha. Watakaodhihiri tutakaowataja tuendelee mbele, alafu siku watata. Na usipotaja Mungu si amekuona. Kwa nini unalazimisha madhambi? Kwa hiyo tusilazimishe madhambi bwana. Unaona yule amesimama akaacha na watu wengine, amemwacha na fulani kabisa. Sasa tusilazimishe kuandikiwa madhambi. Kwa hiyo inshallah tutataja watakaodhihiri. Daftari naliacha hivyo hivyo. Kiukweli mashekhe ni wengi. Sasa mimi kule ngazi ya juu sitotambulisha Sheikh Abdulaziz, tutaacha nafasi kidogo. Yuko mwenyekiti wa baraza hapa wilaya, atakuja kutambulisha watu wake wako kule ambao sina makamu mimi ya kuwatambulisha. Mimi nitataja tu hawa wenzangu na mimi. Kwanza kabisa Aljaru haku bishufa, tunaye hapa jirani Sheikh Yahya bin Abi Bakari wa Kivuma, yuko hapa, ni jirani wa mwalimu. Sasa wenzangu walikuwa wanasimamisha watu wanatoa salamu, lakini watu wakimjua pia ni vizuri. Mwalimu bwana simama bwana. Samahani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Huyu ni mwalimu wetu Ustaz Yahya. Masjidi yuko hapo nyuma tu, yeye ndo mudiri hapo Muhajirina. Inshallah tunaye pembeni yuko Ustadhi Nuruddin Ibn Isa, ni imamu wa Masjidi Taqwa cha Ng'ombe hapo katikati hapo inshallah. Mwalimu. Inshallah anayefuata ni ndugu yetu Ustadh Omar Salim wa Itara, ni mudiri wa madarasa Darul Mustafa, katikati tu hapo utakuta markazi iko hapo Ustadh, inshallah salimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini anayefuata ni Ustaz Ismail. Ngoja nikuchukue na wewe. Nakuchukua.
Nimesajiliwa Dodoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masheikh zetu wako hapa, kuna irabu zingine za tanasubi. Wanajua wenyewe, masheikh zetu wametufundisha hivi kwamba irabu kufua kwa sababu tu ya ujirani na yenyewe ikasarifika. Hapo wenyewe wanajua walibtirari wa tanasubi surifa dhulmani. Hapo wenyewe inshallah kama tunakosea, lakini kwa sababu ni walimu zetu hakuna shida. Kwa mwalimu mtu hakui bwana. Kwa hiyo inshallah tarudi nyuma kidogo. Sasa safari huko pale ndugu yetu, kaa hapo hapo tu kwenye kiti. Mwalimu wetu huyu inshallah, toa salamu bwana mwalimu wako. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mwalimu wetu inshallah, yuko Nara kule anafanya kazi hii ya mwalimu Abdulaziz. Lakini tunaye Ustaz Saleh, yeye ima ni naibu wa imamu, ima ni imamu Masjid Rahman, barabara ya 8 inshallah, maarufu msikiti wa Rangi. Wa alaikum salam. Huyu ni mwalimu wetu inshallah. Anayefuata ni Ustadh Muhammad bin Abi Bakr. Mwalimu simama bwana, utoe salamu. Huyu ni mwalimu wetu, yuko Nzuguni kule, ni mudiri wa madrasati Nurania Nzuguni kabisa mwisho. Lakini anayefuata ni Al-Akh Ustadh Hashim Ibn Juma Msuka, ndugu yangu huyu, naye ni mwalimu, ni mudiri wa madrasati Shamsia Mji Mwema pale. Mwalimu salimia mwalimu, ndugu yangu huyu inshallah. Wa alaikum salam. Ustaz Muhammad Kimanja, watu wanaona unashikashika mic tu. Toa salamu na wewe kwa niaba sasa ya utaratibu wangu sasa. Ama kama ulikuwa unashika ni kwa utaratibu wa huku. Maana mtu unaweza ukamtambulisha kwa utaratibu wako. Sio kama ndugu yangu Ustaz Maulidi ametambulisha ni shehe wa wilaya. Sawa, na mimi nitakuja kumtambulisha kwa utaratibu wangu. Mimi nami naye ananijua mimi ni kiongozi wake. Lakini naye na mimi najua tena ni kiongozi wangu. Utaratibu ulivyo hivyo. Inshallah. Huyu ni mwalimu wetu Ustaz Muhammad Kimanja, ni mwalimu pale Masjid Gaddafi. Fika pale vijana wanakatiza katiza, yeye ndio yuko anasimamia kazi ile. Ndugu zangu, nimepewa kazi ngumu. Ustaz Shafi yuko hapa. Mwalimu wetu, simama usalimie bwana. Wewe unafahamika, watu hawakujui, mwalimu yeye hakujui anasema. Wa alaikum salaam. Huyu ni mwalimu wetu, tunaye fakhri yetu inshallah. Kushotoni yuko Ustaz Mahmud Onkusa. Salimia watu bwana, imamu Masjid Mtoro. Nataka kusalimia na mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Watu wote hawajasalimia kupitia maiki. Basi ni hivyo, aljar haku bishufa. Na anayefuata ni shekhe wetu Sheikh Idi ibn Shaban, ni mudiri wa Madrasati Najah hapo Chang'ombe tu, kama unataka kutokezea dampo na ni stendi pale inshallah. Mwalimu toa salamu inshallah. Wa alaikum salam. Anayefuata ni Ustadhi Jumaa Wiso, huyu umekwenda kule, lakini baadaye nitakuja kuwatambulisha kwa nafasi yangu, nitakuja kuwajumlisha pamoja na kina Sheikh Maulidi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Inshallah hajakataa inshallah. Naam, anayefuata ni ustadhi wetu Ustadh Sharif bin Uthman, ni imamu wa Masjid Marwa pale Mji Mwema. Mwalimu inshallah. Wa alaikum salam. Anayefuata kanzu nyekundu ni ndugu yetu Ustadh Muhammad bin Maulid, yeye ni mwalimu wa Madrasatul Irshad Chamwino pale inshallah. Wa alaikum salam. Anayefuata ni mwalimu wetu Ustadh Muhammad bin Shaban, yuko hapa, mwalimu wetu na ni mudiri madarasa ipo hapo juu hapo mwalimu, alafu jina uje uandike pale, lakini pale juu karibu na tenki pale, mwalimu wetu inshallah. Salimia watu bwana, ili tuwe tunataja kwa haraka. Wa alaikum salam. Lakini mwalimu wetu ni walimu zetu wakubwa kabisa mjini hapa, wana juhudi kubwa kabisa ambao wameifanya ya kazi ya kusomesha.
Tangu siku nyingi. Naam, anayefuata ni mwalimu wetu Mwalimu Juma Salimia bwana. Ni mwalimu pale Masjid Muqaddam. Wa alaikum salam. Lakini yupo pale ustadhi wetu Ustadh Omar Ibn Ramadhan, yeye ndio mwalimu mkuu mudiri hapa Masjid al-Qadiria, Masjid al-Qadiria hapo tu nyuma tu hapo Mkungu West hapo, maarufu kwa Sheikh Ramadhan, mwalimu wetu tunaye hapa inshallah. Wa alaikum salam. Mwalimu huyu ndo yuko pale, ndo anasimamia jambo inshallah. Lakini yupo Ustadh Amiri kutoka Kisasa, imamu kule, ni mwalimu kule Kisasa juu kule. Wa alaikum salam. Lakini tunaye nyuma hapa Ustadh Nadhir Khamis Mchia yuko hapa, yeye ni imamu na ni mwalimu wa Masjid al-Faruq maarufu kabisa, msikiti wetu uko hapo Chang'ombe Dampo, msikiti mkubwa kabisa. Yeye ndio imamu, mwalimu. Salimia bwana watu inshallah. Wa alaikum salam. Lakini yupo kushotoni pale Ustadh Idris, huyu ni mwalimu madarasa iko kule Ndachi kabisa kule juu kule Madrasa Zahara iko kule juu. Mwalimu wetu tunaye inshallah. Mwalimu salimia bwana, tupia kujua. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ustaz Yusuf, toa salamu bwana, mwalimu wetu huyu inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ustaz Saidi bin Omar Kari huyu kari huyu ndo anatulelea sasa vijana wetu tuwafahamu hivi mjini hapa. Mimi ndo ninavyofahamu hivi. Sasa kama mwingine atafahamu vingine, lakini mimi nafahamu ndo anatulelea. Ndo hivyo hivyo. Maana kuna kufahamu, unaweza ukafahamu, mwingine akafahamu, lakini ninavyofahamu mimi. Sijalazimisha na wewe ufahamu hivyo. Sasa inshallah. Wa alaikum salam. Huyu mimi naamini ndo anatulelea vijana wetu. Baada ya kuondoka Sheikh letu Sheikh Muhammad Ibn Saidi, mwalimu wetu ndio amesimama makamu. Naam. Sasa Jumanne upo? Haya basi mwalimu wetu yuko hapo sasa Jumanne. Toa salamu bwana, ni mwalimu Madrasatur Rahim kule. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Ndugu zanguni, niliyomsahau sijamsahau kama tulivyoanza. Ndio msahau tu kwamba tutakutaja usiku. Basi hatuja kutaja usiku. Hatuja kutaja usiku, basi Mungu amekuona. Watu tuna kawaida ya watu tu watuone, lakini hatuna kawaida ya Mungu atuone. Ndio tunapata shida sana. Mtu anahangaikia watu wamuone, baadaye tuhangaikie mtu Mungu atuone bwana. Sasa wazee wote bwana, Sheikh Abdul Aziz anasema amefahamu uwepo wenu jamani. Wazee wote kila mmoja na nafasi yake, tukianza kutaja tukifungua kila mmoja, huyu tutamsimamisha ameleta maturubai, huyu tutamsimamisha ameleta masufuria, huyu ameleta spika, huyu ndo rangi zote anasimamia. Ndugu zanguni, hapa tutafika saa ngapi? Tutaharibu tena protocol. Sheikh Abdul Aziz, mimi nataka niishie hapa, lakini nafasi sasa nirudishe kwa mwenyekiti wa wilaya BAKWATA, au kama nitakosea, ili atambulishe meza kuu ipo